Morning, morning, tuko kwenye mtindo bora. Leo nimefunga nywele, sitingishi kichwa. Huwa natingisha kichwa kwa ajili ya nywele tu, maana hii nywele naipenda balaa, inakaa yani kama ya kwako. Anyway, so leo nataka kuuliza swali, wewe mdau wangu unayenifuatilia kwenye hii mitandao ya kijamii, inakujenga inakubomoa? Ukiingia kwenye mitandao unajisikiaje? Unajisikia kuboresha maisha yako au unasikia kama huna thamani? Yaani kuna watu wana maisha bora kuliko wewe. Unapoingia kwenye hii mitandao unajisikia kujipenda au unajisikia kama wewe hujabarikiwa shape kama walizonazo wengine? Unaona kwamba wengine wana maisha mazuri sana na we maisha yako ni mabaya sana. Kwa hiyo unapata stress za na wewe ungetamani maisha ya watu fulani fulani unaowafuatilia huko kwenye mitandao, au unajifunza namna gani ya kuendelea kupiga hatua na kuridhika na pale ulipo na kutafuta maarifa ili uweze kujiboresha. Kwako wewe mitandao ina maana gani? Usikubali mitandao ikakufanya uyachukie maisha yako. Aidha uchukie maisha yako, ujichukie kuanzia wewe. Wanawake wengi wana low self esteem, hawajiamini, hawajithamini, wanajichukia wengi sana. Ndio maana utaona vitu kama tumbo langu, miguu yangu, si shape yangu, si hips langu, sijui, hizo zote ni dalili za low self esteem. Yani mtu ambaye haji appreciate, ni mtu ambaye hajikubali. Then unatoka kwenye mwili wake mwenyewe haupendi, hajipendi, anakuja kwenye maisha yake. Hapendi nyumba anayoishi, hapendi nguo zake, hapendi, yani hapendi, hapendi, hapendi chochote. Yani hajipendi yeye na hapendi vitu vinavyomzunguka na hapendi lifestyle yake. Sasa utaishije kwenye hii dunia? Like seriously. Yani unakuwa ni mtu aina gani? Na bila tu, yani wewe mwenyewe hujui kama hupendi, wewe unajiona kama ni kawaida. Mara sijui rangi yangu sio nzuri, mara sijui shape yangu sio nzuri, hichi kitu hakiko sawa, kila kitu hakiko sawa eh. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaonaga hapa wengine wakiangalia maisha yangu wanaanza mara sijui hilo carpet limefanyaje, la kwako liko ndani kwangu sijui hizo hotpot zimefanyaje, za kwako, they are mine, na mimi nimeridhika nazo. So that's how maisha yani hakuna maisha magumu kama kuishi ukiwa hujipendi we mwenyewe na huyapendi maisha yako, hu appreciate maisha yako. Unaenda unaangalia kwenye nyumba ya mtu mwingine, unakuja ile nyumba ya mtu mwingine unaichukua, unataka uje uifitishe kwenye nyumba yangu. Why? Yule ni yule, mimi ni mimi. Na ndio wengi mnaishi hivyo. Sasa matokeo yake hayo mnayoyatamani, baadaye ndio mnakuja kugundua kwamba labda huyu mtu alikuwa anauza madawa kulevya, labda huyu mtu alikuwa anatapeli watu, labda huyu mtu alikuwa, yani unaelewa maisha ambayo alikuwa anakuprojektia pale, anakuonyesha kwamba I'm in a good life, I'm in the heaven hapa duniani eh? Na we unayatamani, baadaye unakuja kugundua huyu mtu alikuwa anafanya biashara ambazo sio, hata kama kuna biashara alikuwa anasema anaifanya, anyway ilikuwa ni ya kusafishia tu uovu wake, lakini kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo hayako sawa. Kwa hiyo usitamani, usijilinganishe na maisha ya watu, usilinganishe watu na watu. Mimi hata siku moja huwezi kunilinganisha na mtu. Mimi najilinganisha na mimi. Joyce Kiria niliyetoka kwenye house girl na Joyce Kiria huyu superwoman. Niko hapa nasaidia wadada, maelfu ya wadada wanapita kwenye kituo changu na wao wanaenda kuboresha maisha yao. Wewe we tena ukae kwa kutulia. Huyo ndio Joyce Kiria unayepaswa kumtazama. Alikuwa house girl, super traditional. Yaani unajua kwetu traditional ni wale wadada ambao yani upeo wao ni mdogo sana. That was me. Dada wa kazi, nimetoka tu darasa la saba, nimekuja mjini hapa kufanya kazi za ndani. And now here I am, nipo hapa, nina taasisi, nimeweka miradi ya kusaidia wanawake wenzangu kujitambua na kwenda kujenga maisha yao. Yaani hizi awareness ninazofanya, kama hizi content ninazofanya, that is my Core business. Hiyo ndio biashara yangu namba moja, kwamba wanawake niwasaidie wanawake watoke kwenye magereza ya kifikra ambayo wamelelewa nayo. Lakini wale ambao wanasema sasa nianzie wapi, nina mradi mwingine unaitwa Wadada Center, wanakuja pale kwa ajili ya kwenda kazini. Utalinganisha na yani nilinganisha hapo, so unalinganisha na mtu mwingine ambaye unaangalia maisha yake, hujui anatoa wapi au ana ame, ame, ame yani you don't know anything, wewe unaona tu, baadaye ndio hivyo mnakuja kusikia alikuwa na biashara hizi, walikuwa na biashara hizi. So please, kama kuna somo kubwa ambalo mnatakiwa kujifunza ni namna ya kujilinganisha nyinyi wenyewe na nyinyi wenyewe. Jilinganishe wewe wajuzi wa miaka iliyopita na wa sasa. Je, kuna hatua gani umepiga? Na yule anayekuja unatarajia kupiga hatua gani? Hivyo ndivyo namna ya kujilinganisha. Otherwise, nimewaandalia kozi nzuri sana ya kuwatoa kwenye hayo mafikra ya kipumbavu hayo, kuigaiga maisha ya watu, kuishi bila kujitambua, bila kujithamini. Nina hiyo kozi yangu. Kozi hiyo ni kozi, ukiipata you change the way you think, yani unatoka kabisa kwenye haya maisha ya kitumwa. Hiyo kozi yangu ukiipata, I'm telling you, unaondoka kwenye huo ujinga ujinga. Kama unavyoniona mimi sina habari, sina pressure, najielewa, najitambua. Kwa hiyo hiyo ndio kozi niliyowaandalia watu ambao wanataka kujifunza. Unaweza ukaioda ili iweze kukusaidia. Otherwise, good morning, mtindo bora kwa afya.